Udugu.
Niambie ndugu yangu.
Ah, safi. Upo?
Nipo ndugu yangu.
Sasa unajua nini? Mimi nilipofika hapa nimegonga we, unajua kugonga? Nimegonga, gonga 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 gonga, gonga kweli kweli. Nikahisi kwamba uko ndani na vichenchede, ushaanza kumzaiti binti yetu.
Niko nimepumzika ndani huko.
Eh?
Niko pamoja naye bega kwa bega.
Ah, sawa, au huo ndo wanaume. Sio bebelu ule umalaya umalaya wa kipindi kile. Achana nao.
Ah, Bwana Kirobotonyo. Kwanza bora umekuja. Maana nilikuwa natafuta mtu wa kuzungumza naye na jambo linanitatiza kidogo. Hebu njoo tuzungumze kidogo.
Ah, wewe. Unataka unipeleke chema na mimi nitongoze?
Umeona utani wako?
Ah, twende, unautaka? Eh?
Niko serious
Unasemaje?
Bi mkubwa, mimi hapa nilipo sina usemi wowote zaidi ya kutaka kujua tu hali ya dada inaendeleaje.
Yupo jambo.
Unajua toka alivyozimia mpaka sasa hivi hajainuka, na mimi sijaonana naye hata kidogo. Kwa hivyo nataka kujua hali yake.
Ninachokuomba kitu kimoja. Utoke hapa ukatafute pesa kwa ajili ya chakula na matibabu ya dada yako. Haya mambo mengine yote niachie.
Kwa hiyo bwana, kama nilivyokuelekeza hapo, hii swala linanichanganya sana akili yangu. Sielewi na sielewi tena.
I say. Hatimaye nimeujua ukweli. Na kutokana na hili swala, yaani kama ushuzi umeshatoka kwa mjambaji, harufu mtaa mzima baba.
Hili jambo linahitaji usiri. Ukianza tafsida zako hizo, unataka kuharibu mambo sasa.
Kwa hiyo wataka kuniambia hata baba yake nisimwambie? Mimi namfuata baba yake kule kule, naenda kumwambia baba yake mzazi aujue ukweli. Kumbe ndio maana pale nilivyowapisha, kumbe alikuwa anaongea swala hilo.
Sasa Bi Mdashi, unafikiri mimi naendaje mtaani kutafuta pesa kwa ajili ya matibabu ya dada licha kuwa sijui ugonjwa anaumwa?
Tunabishana nini kwani hapa? Au wewe ndo mkubwa? Nitume.
Baridi hapo yenyewe shega bi mkubwa.
Niache baba, mimi nitamwambia tu kaka yangu.
Nisikilize ndugu yangu, utaharibu mambo. Hili jambo inatakiwa liende kwa usiri. Jinsi Angel alivyonielezea na mimi nimekuelezea ukiwa kama mwanaume mwenzangu. Haitakiwi tena kwanza kulisambaza sambaza. Tutamtengenezea matatizo yule binti. Kwa nataka nikuombe kitu. Tusubirie majibu kutoka kwake. Takupa mrejesho.
Ila sijui sisemi. Ah, sisemi.
Umeona?
Sisemi. Kwa nakutania mshikaji wangu, basi unaelewa.
Masiala mengi sana
Au nimwambie? Ah, nisiseme.
Tutakosana.
Sasa niseme? Nakutania. Wewe naye.
Huo ndo wanaume sasa.
Sawa, nimwambie simwambie? Ah, nimwambie simwambie?
Umeona masiala yako? Tuko serious lakini unaita masiala.
Acha tu. Na wewe unapika sasa kizembe hivyo. Oh, yule binti tulishakwambia, oh, tulishakupa wewe. Haya, angalia sana nataka kulala na mambo kama hayo.
Umeona.
Watamla uloda wewe.
Wewe vipi? Alafu unapenda kunifuata fuata wewe eh? Sasa Kuja unashika nashika na kupotezana potezana kijinga jinga. Afu kipara bwana wana wewe.
Sekela.
Hilo jina langu taratibu.
Niite Kipala wana wana ama Kipala mshenzi.
Kweli wewe mshenzi.
Sekela. Unajisahau sana Sekela. Unajisahau sana.
Alafu wewe unapenda kunizoea zoea eti. Hilo jina langu naliita mara kumi kumi ili kusaidie nini? Ngoja kwanza.
Kuwa makini. Unajua hapo ulipopita utakao kukutana na zoruba gani? Unajua ni zoruba gani itakao kukumba hivi sasa? Wewe ni jeuri sana Sekela. Kumbuka Sekela, sisi tupo chini yako. Wewe ndio kiongozi wetu. Unatakiwa kuwa makini. Nadhani umenielewa.
Sekela, unajua unakutana bara gani? Bara la nyoko tena ulipopotelea hapa uende moja kwa moja pumbavu zako.
Umerudi eh?
Mimi au huyo?
Umerudi eh? Sasa kamwambie kaka yako hii ngoma ya kikubwa yake ya kitoto.
Sawa. Sasa hata kama nikimwambia mimi sijui chanzo chenu ni nini, taarifa yenu yani kuanzia mwanzo wa ugomvi wenu mpaka hapo mlipofikia mimi mwenyewe sijui na sielewi. Unaniambia tu haraka haraka kamwambie kaka yako. Huu uchawi sasa hivi mmeanza sasa kuuchezea kama maji ya kunywa. Mnaunywa tu.
Sasa dogo, nimekuita hapa na jambo nataka unisaidie. Kaniletee majivu nyumbani kwenu. Ya kwenye mafiga yale ya katikati kaniletee.
Majivu? Sasa kwa nini hayo nyumbani kwetu?
Wewe majivu huyajui wewe?
Ah, majivu nayafahamu. Sasa kwa nini hayo nyumbani kwetu?
Nitakulipa. Wewe si unapenda hela wewe. Mimi nakujua vizuri, unajua wewe. Si unapenda hela? Nitakupa hela haya. Tena nitakupa hela nyingi. 10,000 safi.
Hapo sawa.
Sawa kalete. Malipo baada ya kazi baba.
Hamna shida.
Sawa.
We mama, nilikuacha ulikuwa kachawi kadogo, sasa hivi ushaanza kuwa na degree eti. Na isitoshe utakuwa ndio umemloga. Sasa hivi anatembelea kiuno badala ya makalio. Kudadadeki. Dude inatembea kama tipwa tipwa, kama magari moshi. Kamwambia kaka yako ndio ishakwambia. Unifanye lolote na ukinipa mimi natenda.
Wayangu niza luba msaka mnaze mwanangu simuelewa mpaka luba sienuka siyakumwa malenga siyakulia ugali alu mwaulichizeni wayangu. Mwanangu hataki kusema, hataki kulia, hataki kuongea jambo lolote tangia alivyoanguka muda ule. Kama ni kisasi nishalipiza, na ninajua mtaa huu nina adui mmoja tu. Ninaombeni mnisaidie mwanangu apate kufanyaje kusimama na kuongea kama alivyokuwa anaishi nyuma.
Nio.
Umepigaje hapo?
Kama hizo misondo. Nilijua tu ukae. Na nimempa mikwenzi ya mwana ukome.